Kimbilie kukamata uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa kuwa na wazo la kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Wanapata interest. Ukipokea ile SMS yako huwajibishi kipato ndio, na sheria inasema kila anayepata kipato alipe, lakini huwajibishi wewe ulipata ile interest kwenda kulipa kodi TRA, isipokuwa benki ndio inawajibika kukata kodi kwenye ile interest yako kupeleka TRA.
Jumuiya ya Umoja wa Wajasiriamali Wazalishaji inakwenda kuhakikisha kila Mtanzania anaanza kutengeneza bidhaa kwa kupata elimu kwa wataalamu wetu, walimu wetu wa SIDO ambao wana utaalamu wa kuweza kufundisha kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Ukiwekeza kwenye kampuni, yale magawio ya mwisho wa mwaka tunasema dividend. Unapopata yale gawio, wewe uliyepata ile fedha, kile kipato, huwajibishi kwenda TRA kulipa kodi, isipokuwa kampuni inawajibika kukata kodi kwenye ile hela yako unaiwajibisha TRA.
Jamii yetu tukiangalia makundi ya kina mama, wako akina mama ambao wako majumbani wanahitaji kupata ajira, wako vijana walioko vijiweni wanahitaji kupata ajira, wako wasomi ambao wanatembea na vyeti maofisini wanatafuta ajira.
Hata kwenye SACCOS zetu huwa tunalipa interest kwa wanachama. Ile interest SACCOS, yule mwanachama hawajibiki yeye kuja TRA kulipa kodi, isipokuwa wewe SACCOS ndio unawajibika kukata kodi kwenye kile kilicho mwanachama kuwalipia TRA.
Ajira ipo katika eneo la kujiajiri katika viwanda vidogo. Kwa hiyo katika ujasiriamali tuna kauli mbiu tunasema ujasiriamali huleta furaha.
Hali kadhalika kodi ya pango, anayepata kipato ni mwenye nyumba, lakini sheria inasema au sheria inaelekeza mwenye nyumba yeye hapaswi kuja TRA kulipa kodi, isipokuwa kodi yake itapitishiwa kwenye nyumba yake, iko kwenye mfumo wa withholding.
Sasa hapa tumekuja na wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Kwa mfano, wapo kutoka Pemba, kusini Pemba, ambao wametengeneza bidhaa kwa mikono yao. Kwa hiyo mama wa Dodoma anapokuja hapa atakuja kujifunza kwamba huyu mama aliyotengeneza vitu alianzaje na mimi nashindwaje?
Kwa hiyo mpangaji yeye ndio ana wajibu wa kukata kodi kwenye ile fedha unaolipa kwenye nyumba kwa kiwango cha 10%.
Kuna vijana kutoka Tabora, kuna vijana kutoka Dar es Salaam, vijana wa Dodoma na vijana wa sehemu mbalimbali watakuja kujifunza, na ili waweze kuwa wana ushirika ni lazima wawe na maokoto.
Kama umezalisha fedha za shilingi 100,000 kwa mwezi, ukikata 10% ina maana umelipa 90,000 kwa mwezi, ile 10,000 mpangaji ndio anawajibika kuiwasilisha TRA.
Mara nyingi ushirika huwa wanayumba katika vyama vyao kwa sababu wengine hawarejeshi kutokana na kutokuwa na pesa.
Kwa ni mfumo tunaita mfumo wa withholding system.
Sasa ili ushirika imara, ili waweze kuwa na pesa, ni kuwa na shughuli za kufanya, na shughuli za kufanya ni zile za ubunifu.
Lakini vile vile VAT, kwa mfano kodi za walaji, unaponunua bidhaa unalipa kodi, ukinunua maji hayo dukani umeshalipa kodi, lakini ile kodi hujaipeleka wewe TRA wala haikupeleki wewe TRA, isipokuwa yule mfanyabiashara sisi tumemsajili mtoza kodi akiwa na kipato.
Kwa mfano, tunaye mjasiriamali mmoja hapa anatokea Dar es Salaam, yeye amebuni bidhaa inatoka tangawizi, asali na mdalasini, kaiongezea thamani.
Kwa hiyo wajibu wake ni kukutoza wewe kodi anapokuuzia bidhaa, kodi za VAT, alafu ile kodi yenyewe unaichukua yule mfanyabiashara anailipa TRA.
Sasa hapa anatoa message kwa wakulima wote nchini wa Dodoma, tuanzishe viwanda mashambani.
Na ndio maana tunasisitiza mnaponunua huku mdai risiti, kwa sababu hizi kodi za VAT, VAT zinapofika TRA endapo tu risiti itatoka.
Tunapokwenda kuanzisha viwanda mashambani, ina maana tuna pesa za kuweka kwenye ushirika, na ili tuweze kupiga maendeleo makubwa ni lazima tuwe kwenye ushirika, maana pesa haiwekeki.
Risiti isipotoka ile fedha inabaki mfukoni mwa.
Ukiiweka wewe.